So it's like she's standing like that. Go kaweke mic pale.
Amesimama hapo.
And then the Lord is showing me
Alafu Mungu Bwana ananionyesha amesimama pembeni ya babake, pembeni ya babake.
she's standing beside her father. Beside her father. And then what happens is this.
Na kinachotokea ni hiki.
It's like she's kneeling down.
Ni kama amepiga magoti, alafu babake anashika kichwa chake.
And then her father touches her head. And then her father disappears.
Alafu babake anatoweka. Nauliza malaika, hiyo inamaanisha nini?
And they say, she's been pointed.
Na wananiambia amechaguliwa,
She can carry on where her father would have reached.
anaweza kuendelea pale ambako babake angeweza kufika.
Young girl,
Binti mdogo,
Yes, Pastor.
I don't know how, but even the parliament is calling you.
sijui ni vipi, hata wabunge wanakuita, bunge linakuita.
Bunge. This is someone who can even be sitting there.
Huyu ni mtu ambaye anaweza hata akakaa mule ndani.
This is something that should have been done by your father,
Hichi ni kitu ambacho kingeweza kufanywa na baba yako, lakini hakikufanyika.
but it was not done. So the Lord said, among these people, these ladies, this one can get that direction.
Mungu anasema miongoni mwa hawa wanawake, huyu hapa anaweza akaenda mwenye huu.
Put the mic.
I don't know kama wadogo zangu wanajua because they were so young. My dad alishawahi kugombea ubunge Dodoma.
Do you see that?
Amen.
Ni kweli, Prophet. I've been having dreams. Nilikuwa niwaambia hata dada zangu, my mother, I've been dreaming my father a lot, and nikiwa nawaambia naota na bado naota, yani I see him in the dreams after, yani baada ya kuota most of the time.
Nimekuwa nikiona ndoto.
Yani it's not kwamba namfikiria, lakini it happens kwamba namuota, yes, a lot of times.
Inakuja tu. Do you see that?
Na nikiwaambia hawanielewi, yani nataka wanielewe lakini hawanielewi.
Leo Mungu amelithibitisha hiyo. I'm telling you, this is her father and he's like touching her head. Afu ana disappear.
Babake ni kama anagusa kichwa chako anatoweka.
And then the Lord says, that ability is in her.
Alafu Bwana anasema huo uwezo upo ndani yake.
Amen. I receive.
By the authority of the Holy Ghost, Father, I speak.
Kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Baba, ninatamka
Whatever that was holding her back,
chochote kilichokuwa kinamzuia,
let her father be proud.
acha babake akafurahie.
Let her sit where her father wanted to sit,
Acha akakae mahali ambapo babake alitaka akae, ili shetani akaaibike.
so the devil can be ashamed.
Amen.
And even as time goes, ministers, wabunge, when they see you, they will be provoked.
Hata wakati unavyoenda, wabunge wakikuona watakuwa wakishtuka, na utaanza kukutana nao.
And you'll begin to meet them. Whatever it is you are doing,
Chochote kile unachokifanya
it will start taking you in the spheres.
itaanza kupeleka katika mwelekeo.
And the Lord is saying, I'm putting boldness, ujasiri, for her to be able to speak to many people.
Na Bwana anasema ninaweka ujasiri ya yeye kuweza kuongea na watu wengi. Amen.
And this is something I'm speaking, it will begin even now and it will go even to 5 years.
Na hichi kitu ninachoongea kinaweza kikaanza sasa mpaka miaka 5 ijayo,
Before the fifth.
kabla ya siku yenyewe.
If I'm talking about this one to now, next one.
Naongea kuhusiana na sasa na mwaka ujao.
It has already started.
Imeshaanza.
Where she'll begin to shake hands with people.
Sasa anaanza kushika mikono watu.
Yeah, she always at the UN.
Yuko Umoja wa Mataifa.
Hey, yeah.
You've been there.
Yes, I've been there 2 times.
Aish.
Amen.
Aish. That's deep. You're on the right path.
Uko kwenye njia sahihi.
It's happening already.
Imeshaanza kutokea.
You are not trying in there. Hey, let me tell you.
Haujaribu mle ndani. Ngoja nikwambie.
Haujaribu.
You're not trying.
You will find yourself getting favor ambayo hukuitegemea. What you are in.
Utajikuta mwenyewe unapata kibali ambavyo you didn't expect.
But this one I tell you off mic.
Lakini hii nakwambia.
All right? Whenever open door, you get there.
Ukifunguliwa mlango unaingia kule.
That's the color.
Hiyo ndo rangi kijani.
Green. That's where you will excel.
Hapo ndipo mwelekeo.
In fact, study politics well, as you are.
Soma siasa vizuri ukiwa hapa.
Stand up. Let's finish with that one. Stand up. You see this one? This is a double portion now. She's also on that path.
Huyu yupo kwenye njia hiyo hiyo.
As I'm talking now, already the Lord is speaking to her.
Ninavyoongea sasa, tayari Bwana anaongea naye.
Go into this area.
Nenda kwenye eneo hili siasa.
Politics. And she's tried before, right?
Na amejaribu kabla.
Let me tell you something.
Nje nikwambie kitu.
Right now, as I'm speaking on the altar,
Sasa hivi nikiwa naongea mbele ya madhabahu hii, kitakachotokea ni hiki.
what will happen is this. You, as your case is sealed, I've sealed it right now.
Hii nishaiwekea muhuri.
Nimeshamaliza hiyo case. You, Now what is going to take place is this.
Wewe, kitakachoenda kuendelea ni hiki.
It is as if you are about to leave where you are,
Ni kama unakaribia kuondoka pale ulipo, kwenye nafasi ambayo ulikuwepo, na Bwana anasema kama tena kwenye siasa, ambao pia ni kama kutumika kama mbunge,
in what position you are in. And the Lord says, if she's going to go in politics, which is also as a minister or the member of parliament, are you getting it? It will look like she went like this and then up.
itaonekana kama ataenda chini alafu juu.
It will look like you're about to go down,
Itaonekana kama unataka kwenda chini, lakini utapanda juu.
but you will shoot up. So don't worry when you come out from where you are
Kwa hiyo usiogope ukitoka mahali ulipo
and it looks like you've gone down.
na ikaonekana kama umeshuka chini, ndivyo utakapopanda juu.
That's how you'll go up.